Mheshimiwa Rais, actually watu wengi tukienda katika maofisi, tukienda katika sehemu mbalimbali za kazi, iwe nani government organizations na sehemu za government, wanadai kwamba vijana wako wa CBE hawapatikani mule. Shida nini?
Okay, I say it's not true. Yeah, kiuhalisia it's not true, na it's not true kwa sababu ninaweza nikasema chuo kinachotoa watu wengi zaidi walioajiriwa kwenye vyuo vinavyodili na masuala ya biashara, CBE kinaweza kuwa namba moja. Trust me, honestly speaking, tuna wafanyakazi zaidi ya 150 wako kwenye shirika la reli.
Wow.
Acha shirika la reli, tuna wanafunzi wamemaliza hapa, wapo airport, tunawafahamu, ni CBE alumni.
Wow.
Yeah, we have CBE alumni. CBE alumni ni mira ya kuangalia, ni kioo cha kuangalia wale waliomaliza CBE, tumefukia vision zao au tumeziinua zaidi. So tunaamini kwenye CBE kwa sababu tunaona vision nyingi za vijana ambao wametoka hapa zinaonekana kama ni tunu huko nje.
Yeah.
Ni vijana ambao kiuhalisia wanapelekea maendeleo makubwa sana kwenye hizi taasisi binafsi na taasisi za kiserikali.
In a big time, mtaje tu mmoja tu kwa heshima, kwa sababu vijana walikuwa wanalalamika sana. Mtaje tu mmoja kwa heshima, aliyopo airport, aliyopo Reba.
Okay, of course na ushahidi wa, sitotaja mmoja, tutataja vijana watatu ambao walisoma CBE lakini wapo shirika la reli.
Yeah. Wow. Yeah.
Of course tuna kijana yuko anaitwa Michael Ndonjeko anasoma hapa metrolojia mwaka wa 3.
Shout nyingi.
Ya, tuna kijana anaitwa Janet Magige ni binti ya yupo.
Wow. Binti wa watu. Wow.
Ya, tuna kijana anaitwa Adam Kapaya yupo anafanya kazi TRA.
Wow.
Ya, wote kutokea hapa.
Bana, hayo ni maneno ya rais wa chuo cha CBE. Ameprove wrong. Kama wewe una uhakika wako naye tuletee. Ameshataja watu watatu, wewe unasema CBE haitoi watu tena kwenye mfumo mzima wa biashara. Bana, till next time,